Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji ambao mnatufuatilia hivi sasa kupitia ABUU JADAWI Online TV. Ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee nabii umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama baada ya shukurani zangu za awali, nizirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuniafikisha mimi msemaji na kukuafikisha wewe mtazamaji kuweza kuidiriki siku ya leo ambayo twasema tuko katika yaumu Arafa, na insha Allah kesho tutakuwa katika yaumu Eid al-Adha. Ninaamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, kwani yeye Allah ndani ya Qur'ani wasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamwezi mukataka majambo isipokuwa pale atakapotaka Allah tabaraka wa taala, ambaye ni mlezi wa walimwengu wote. Ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yasha, kwani mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya lile analolitaka. Tulipoweka mipango yetu sawasawa na matarajio yetu kudiriki yaumu Arafa wa yaumu al-Adha, siku ya Arafa na siku ya Eid al-Adha, basi mipango yetu na matarajio yetu vikaafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa ni fahari kubwa. Ikiwa ni hivyo, basi kila mmoja ana wajibu wa kunyanyua ulimi wake japo kumshukuru Allah tabaraka wa Taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na endapo utashukuru basi Allah tabaraka wa Taala atakufanyia ziada. Tuko katika yaumu Arafa, siku ya Arafa, na wengine wako katika siyam, na kesho tutakuwa katika yaumu Eid, Eid al-Adha, siku ya Eid ya kuchinja. Kesho ni siku ya Ijumaa na ni siku ya Eid. Bila shaka kutakuwa kumekutana siku kuu mbili. Uislamu unalitazama vipi suala hili? Suala hili liliwahi kutokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilihukumu vipi? Leo tutasoma ijtimau ljumati wal idi fi yaumin wahidi, kukutana Ijumaa na Idi katika siku moja. Uislamu unalitazama vipi suala hili? Vitabu vya fiqh vinatuambia idha jtamaa aljum'atu wal-eidu fi yawmin wahid, inapokutana aljumaa na Idi katika siku moja, saqatat aljum'atu amman salla al-eid, yataporomoka masulia ya kuswali swala ya aljumaa kwa yule aliyeswali swala ya al-Eid. Na si maneno matupu tu, bali ni kwa dalili, na dalili ni hadithi alladhi rawahu al-khamsa, ni hadithi ambayo wameipokea maimamu watano, wasahahahu Ibn Khuzaima wal Hakim, na hadithi hii akaisahihisha Ibn Khuzaima na Imamu Hakim. Hadithi hii wameipokea kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Zaid ibn Arqami. Zaid ibn Arqami anasema salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Eid thumma rakhasa fi al-jum'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuswali swala ya al-Eid kisha akawaruhusu watu waende kuswali swala ya al-Jum'a. Faqala, kisha akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shaa an yusalli falyusalli, atakayetaka kuiswali aljumaa basi na aiswali. Kwa hiyo tunasema kesho ni siku ya Aljumaa na ni siku ya Eid. Tunatakiwa tuswali swala ya Eid, lakini vile vile tunaruhusiwa kwenda kuswali swala ya Aljumaa. Na yule ambaye atakosa fursa basi ajue masulia yameporomoka juu yake ya kuswali swala ya Aljumaa, kama inavyotuambia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hadithi namba 2 ikizungumzia suala kama hili ni hadithi alladhi rawahu Abu Daud, Ni hadithi ambayo ameirawi Abu Daud, kutoka kwa sahaba wa Mtume Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Huraira akimnukuu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba liliwahi kutokea tukio kama hili, Aljumaa na Eid. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad jitamaa fi yaumikum hadha idani, ama kwa hakika zimekutana katika siku yenu hii sikukuu mbili. Faman shaa ajzaahu min aljumaa, atakayetaka itamtosheleza hiyo swala ya Eid kutokana na swala ya aljumaa. Yani akiswali swala ya Eid anaweza asiswali swala ya aljumaa. Wa inna mujammi'un, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hakika sisi ni wenye kukusanya. Wanawachuoni wanasema kauli ya Mtume kusema wa inna mujammi'un, yani yawezekana ukaiswali swala ya Eid na vile vile ukaswali swala ya aljumaa. Wa yustahabu lilimami, na imefanywa kuwa ni mustahabu, imefanywa kuwa ni sunna kwa imamu, an yuqima aljumaata liyashhadaha man shaa shuhudaha, aisimamishe swala ya Ijumaa katika msikiti ili aihudhurie mwenye kutaka kuihudhuria. Wa man lam yashhad al-Eida, na apate kuhudhuria yule mtu ambaye hakuhudhuria swala ya al-Eid. Kwa hiyo tunawakumbusha maimamu wetu ni lazima wasimamishe swala za Ijumaa katika misikiti yao, hata kama swala ya Eid imeswaliwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka wahudhurie swala ya Ijumaa japokuwa wamehudhuria swala ya Eid kwa kauli ya Mtume aliposema faman shaa an yusalli falyusalli. Lakini kuna wengine hawajahudhuria swala ya Eid labda kwa dharura mbalimbali, wanataka kuhudhuria swala ya Aljumaa. Basi ni vyema kwa maimamu kuisimamisha swala ya Aljumaa. Na hii li kaulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inna mujammi'una, na hakika sisi ni wenye kukusanya. Yani tunaswali swala ya Eid na vile vile tunakwenda kuswali swala ya Aljumaa. Watajibu salatu dhuhri ala man takhallafa anil jumaa lihudhurihi al-Eid, na inakuwa ni wajibu kuswali swala ya dhuhuri kwa yule mtu ambaye ataacha kuswali swala ya aljumaa kwa kule kuhudhuria kwake swala ya al-Eid. Inda al-Hanabila, na hii ni kwa madhehebu ya Hanbalia. Madhehebu ya Hanbal ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wanasema ni wajibu kuswali swala ya dhuhuri kwa wewe ambaye umeacha kuswali swala ya Ijumaa kwa kule kuhudhuria kwako swala ya al-Eid. Wadhahiru, na kauli iliyokuwa na nguvu zaidi, adamu lwujub, ni kuto kuwajibika kuswali swala ya Ijumaa maadhali umeswali swala ya al-Eid. Lima rawahu Abu Daud, na hii ni kwa ushahidi wa hadithi aliyoirawi al-Imamu Abu Daud an Ibn Zubairi, kutoka kwa Ibn Zubairi, annahu qal, ya kwamba yeye Ibn Zubairi anasema aidani jitamaa fi yaumin wahidi, ziliwahi kukutana sikukuu mbili katika siku moja. Fajammaahuma fasallahuma rakaataini bukra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikusanya akaziswali rakaa mbili wakati wa asubuhi, yani akaswali swala ya Eid rakaa mbili, walam yazid alaihima, na wala hakuongeza zaidi ya hizo rakaa mbili, hatta salla al-asra, mpaka akaswali swala ya al-asri. Almuhimu kwa wale maimamu wetu, kwa sababu wao ndio maimamu, lazima waisimamishe swala ya Ijumaa ili apate kuhudhuria mwenye kutaka kuhudhuria, na aweze kuhudhuria yule mtu ambaye hakuswali swala ya al-Eid. Lakini almuhimu ni kwamba unaweza ukaswali Eid vile vile usihudhurie swala ya Aljumaa, na endapo wewe ni katika manhaji ya Imamu Ahmad ibn Hanbali, basi utaswali Eid na utaswali adhuhuri. Lakini muhimu zaidi kama mtu unayo fursa ni kuswali swala zote mbili, swala ya Aljumaa na swala ya Eid. Kikubwa zaidi ni kufanya ihsani katika siku ya Eid, kuwatendea wema wasiojiweza, kutembeleana, kupeana salamu, kufanya yale yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi kama amiri wa kituo cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center nakutakieni Idi njema kwa kusema Eidul Mubaraka, kullu ami wa antum bukhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.